Ujumbe wangu ni kwamba let us have unconditional negotiation between Raila Amolo Odinga na rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto bila deputy president kuwa hapo katikati, kwa sababu yeye ndio analeta uhasama, yeye ndio anapatia conditions which makes the country to be polarized. Na kama viongozi we need to speak with a lot of sobriety, kwa sababu mambo ambayo tunaongea kama viongozi ni mambo ambayo inaweza leta uhasama and then polarize the nation. I'm very sure Raila Amolo Odinga akiongea na rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto, na baba amesema hataki handshake. Raila is not bothered about joining the government. Yeye ametosheka. What he wants is justice. And you cannot have development without justice. Kwa hivyo mimi, I want to stand with my party leader and I want to condemn polisi kutumia excessive force in dealing with people who are demonstrating peacefully. What the police should do is protect mali ya wananchi, is to protect all those fellows who are demonstrating peacefully because they have a constitutional right. And on the side of dialogue, I've stated my position. Ni vizuri viongozi waongee without condition ya kusema ya kwamba Raila must retire from politics.